Ya Bongo Movie imekumbwa na msiba mzito wa Grace Mapunda ambaye alikuwa anaonekana kupitia tamthilia iliyokuwa inarushwa na DSTV ya Huba. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa juu ya kifo chake, lakini ukweli wote utakuja kuupata hapa. Lakini kwa wewe mwanafamilia mpya, nikukumbushe tena, hujakosea, ni sehemu sahihi ya kusubscribe ili uwe unapata update ya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea katika jamii yetu. Msiba ni kitu ambacho kila mwanadamu atakutana nacho, lakini pengine msiba ni kitu ambacho hakipendwi kusikiwa au kusikilizwa na watu mbalimbali, hasa wapendwa ambao wanakuwa wanabaki duniani. Grace Mapunda ni mmoja ya watu ambao wamewaliza Watanzania wengi ambao kupitia kifo chake kimewahuzunisha wengi, huku wengi wanaona kama haikuwa muda sahihi wa mwanadada huyu kuondoka, kwa kuwa tayari ameshakuwa kipenzi cha wengi kupitia tamthilia ya Huba, ambapo uhusika wake ulikuwa unawakonga nyoyo mashabiki wengi ambao walikuwa wanapenda kufuatilia Huba. Grace Mapunda ni mwanadada mwenye mafanikio makubwa sana ambaye amefanikiwa kupitia tasnia ya filamu, ambapo kupitia tasnia ya filamu ameweza kupata mafanikio makubwa, kumiliki usafiri, kumiliki majumba ya kifahari, kitu ambacho kimewafanya wengi awavutie na wengi waingie kwenye sanaa. Ukiangalia mengi yamekuwa yakizungumzwa, huku wengine wanasema kwamba umaarufu aliokuwa nao Grace Mapunda aliupata kwa njia ambayo ni ya Freemason, ambapo imekuwa ikitajwa mastaa wengi ambapo wanakuwa wakitoka wakipata mafanikio, aidha kupata pesa, kupata hela, zimekuwa zikisemekana kwamba wamejiunga na Freemason. Tuite ni ukasumba, tuite ni ushamba, tuite ni nini, kwa kuwa kila mtu akitoka amekuwa anatumia njia isiyo halali, kitu ambacho kwa watu ndio wanapenda kuona habari mbaya tu. Lakini wewe pia na wewe shabiki yangu, unayo fursa, unayo nafasi, unaweza ukakomenti hapo chini ukasema wewe unahisi kweli Grace Mapunda na umaarufu aliokuwa nao na pesa alizokuwa nazo ni kweli alikuwa amejiunga Freemason? Haya na mengine mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini ambalo limekuwa sio jambo zuri kwa marehemu anapokuwa amefariki, alafu maneno mabaya yanakuwa yanazungumzwa kwa misingi ya kumchafua au kujipatia vipato. Sasa huyu Grace Mapunda ni kama ilivyo Mapunda, imekuwa ni ukoo au kabila linafahamika kwamba ni Wangoni, kwa kuwa Wangoni majina yao kidogo yako unique, yanafahamika. Kwa hiyo Grace Mapunda, hata mtu usipojua tu, ukijua tu Mapunda unajua huyu mtu ni Mngoni. Taarifa za msiba zitaendelea kutolewa hapa hapa, lakini pia wewe shabiki yangu wa chaneli hii na pia shabiki wa Grace Mapunda, na kuomba ushuke chini ya video hii alafu ukomenti neno RIP, yani rest in peace Grace, ili alale mahali pema peponi na apunguziwe adhabu ya kaburi. Grace Mapunda amefanya mengi sana enzi za uhai yake, lakini kubwa zaidi alikuwa akionekana kupitia DSTV, tamthilia ya Huba ambayo inarushwa DSTV kila siku muda wa saa 3, kitu ambacho kilimfanya akafahamika zaidi. Lakini hajaanza kuigiza hapo, ameanza kitambo sana kuigiza na amefanikiwa mafanikio makubwa kwa kuwa ni mama mwenye watoto kadhaa, ambapo watoto wake wameonekana kuwa na huzuni sana na kukumbwa na msiba huo. Wameelizwa sana na zile pole ambazo wamekuwa wakipata kwa watu, kwa kuwa msiba ni wa mtu maarufu, kwa wengi wamekuwa wakiwapa pole, kitu ambacho kimewaumiza sana. Na taarifa za msiba tutaendelea kuzitolea hapa. Kama nilivyokuambia, Grace Mapunda kwao ni mtu wa Songea, hivyo mwili wa marehemu taratibu zinapangwa kwenda kuzika huko Songea, kusafirisha na kwenda kuzika huko Songea. Kwa hiyo na sisi tutaandamana moja kwa moja mpaka Songea, tutaendelea kuwapa taarifa. Kwa hiyo nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hapa ili taarifa zote za msiba upate hapa. Lakini kubwa zaidi, kabla sijakuacha, naomba ukomenti neno lolote Au kitu chochote kuhusu wale watu ambao wamekuwa wakimsemea vibaya marehemu? Naomba ukomenti hapo. Lakini kubwa zaidi, wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho na hauja subscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na taarifa mbalimbali. Kwa niaba ya timu ya chaneli yetu, mimi sina la ziada, lakini ninakukumbusha kwamba kukuaga kwangu sasa hivi sio kwamba ndo mwisho wa kuonana. Tutaonana tena na tutazidi kukupa update zinazohusu msiba huu na update nyingine nyingi ambazo zinakuwa zina trend town. Lakini kikubwa zaidi, ushuke chini ya komenti, ukomenti neno rest in peace Grace, yani RIP Grace Mapunda. Tutakuwa pamoja. Asanteni mpaka wakati mwingine, chao.